Kuharibika kwa mimba ni kitendo ambacho kinatokea kabla umri wa mimba haujafika wiki 28. Kwa Tanzania tunasema mimba inaharibika kama haijaweza kufika wiki 28 ambayo tunasema ni miezi 7. Kwa hiyo mimba yote inayoharibika kwa kipindi hicho tunasema imeharibika. Na kikubwa hasa kinachosababisha uharibifu wa mimba kuna sababu mbalimbali. Ya kwanza ikiwemo imetokea tu naturally, yani kwamba mtu ameshika ujauzito lakini kafika kipindi ile mimba ikaachia. Aidha kunaweza kuwa kuna vitu kama ajali wakati mimba inatunga za kibiolojia, tunaita chromosomal abnormalities. Basi kile kiumbe kikaonekana kwamba hakiwezi kuja kuishi, mwili naturally huwa unakitoa. Na mara nyingi mimba za hivi huwa zinatoka kabla ya umri wa miezi 3, yani chini ya wiki 12. Au saa nyingine unakuta yule mwanamke aliyebeba ile mimba ana tatizo la kibiolojia, tunaita immunological factors, ambayo naturally inasababisha yule mwanamke zile mimba zake zisiweze kuendelea kulingana na tatizo alilonalo. Lakini sehemu ya pili, mimba inaweza ikaharibika kwa sababu mtu ametumia dawa bila kushauriwa na daktari. Kwa sababu mwanamke anaposhika mimba ikiwa katika umri mdogo, mara nyingi anafanana na mtu ambaye anakuwa ana matatizo kama ya malaria au UTI, na ni vitu ambavyo ukienda sehemu nyingi katika hospitali zetu mara nyingi watu wanaambiwa una UTI, una malaria. Kwa hiyo pale unakuta mwanzoni wakati mwanamke anakuwa na ujauzito anakuwa anajisikia zile dalili kama za malaria. Sasa wengine badala ya kwenda hospitali na kupata ushauri mzuri, anaenda labda kwenye duka la madawa na kusema mimi ninahisi dalili hizi ni UTI, anapewa dawa, anatumia zile dawa, na kwa bahati mbaya katika ule umri mdogo zile dawa huwa zinakuwa, kitaalamu tunasema zinakuwa zina teratogenic effect, yani zinakuwa zina effect kubwa kwa mtoto ambayo inasababisha yule mtoto anaweza kuendelea kwa ile mimba kukakatishwa pale, na madhara yake ndo kiumbe kinaachia. Ndipo kundi lingine la pili, labda unakuta wengine ameshika ujauzito vizuri lakini akapata maambukizi mbalimbali ambayo yakaenda kuharibu katika ule mji wa mimba na kufungua ule mfuko wa ile chupa tunasema iliyomshika mtoto, iliyomzunguka mtoto, na kusababisha mimba ile kuanza kuharibika, kwa sababu inaenda kushambulia kwenye lile eneo na kuleta madhara makubwa kwa yule mama, na hatimaye kiumbe kinafanyaje? Kinapotea. Kwa hiyo tunasema infections pia zimekuwa ni chanzo kimojawapo cha kuleta madhara. Na hata watu wanaosumbuliwa na malaria kwa mfano, vijidudu vinavyosababisha magonjwa ya UTI na vijidudu vingine tu vingi ambavyo vinaweza vikashambulia ile tunaita chupa inayozunguka yule mtoto ambaye yupo kwenye tumbo la uzazi, au pia hata inaweza ikashambulia kwenye lile kondo linalomlisha mtoto, na hatimaye yule mtoto akakosa virutubisho vizuri, akapata naye infection. Kwa sababu tujue kwamba mama anapokuwa mjamzito, yule mtoto wa tumboni anakuaje? Kunakuwa kuna mtoto anapata chakula kupitia mama kwa njia ya kitu tunaita placenta, kunakuwa kuna exchange kwa mtoto ndo anakula pale. Sasa lile likiathirika, kwa mfano mama anasumbuliwa na maradhi mbalimbali, mtoto pia anaweza akaathirika. Au saa nyingine mama akiwa na upungufu mkubwa wa damu, mtoto anakuwa hakui vizuri, madhara yake anaweza pia akaishia akapoteza uhai akiwa tumboni, na hatimaye mimba kufanyaje? Kuharibika.
Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Idara ya Kinga, Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma.